Naam, ndugu wapendwa watazamaji wa Global TV Online, hapa tukiwa maeneo ya Kigamboni Chadibwa, mbele yangu niko na Bwana Abdalla Shakur ambaye ni mzazi mwenziwe au mume wa msanii wa filamu za maigizo hapa nchini Halima Yahaya maarufu kama Davina. Naye amekumbwa na mkasa huu wa kubomolewa nyumba yake katika eneo hili ambalo imepita bomoa bomoa. Hebu atuelezee nini kimetokea katika nyumba yake na ilikuwaje mpaka nyumba yake ikabomolewa pamoja na nyingine.
Ndugu mtangazaji, sisi eneo hili tulinunua toka mwaka 2002, tulinunua na tukawa tumeliendeleza, tuna zaidi sasa hivi ya miaka 20, kama tunaenda kama mwaka 20, tukajenga nyumba kama hivi unavyoona, na wakatokea watu wanalumbana, watu wawili kwamba wameshtakiana maeneo hayo yote ya kwao. Kwa hiyo kesi ikaenda mahakamani, wakashindana na wao, tukatuingiza na sisi tumeenda mahakamani. Tufika mahakamani, tukaja tukaambiwa tumeshindwa kesi, sisi tukaapili mahakama kuu, na kesi iko mahakama kuu na kesi iko baraza mahakama kuu. Kwa hiyo wakatupa tarehe mpaka mwezi wa 3 tarehe 26 ndio tutaenda mahakamani. Lakini tunashangaa leo tunapigiwa simu na walinzi wetu, tunaambiwa nyumba zinavunjwa. Ndio tumekuja eneo la tukio, tumekuta msiba ule tukuta hapa, nyumba zishavunjwa tayari kwa amri, wanadai kwa amri ya mahakama. Kwa hiyo ndio tupo hapa kuangalia nini kinachoendelea, lakini kesi bado iko mahakama kuu, kwenye mahakama rufaa. Kwa hiyo tunasikilizia uamuzi wa mahakama rufaa itakachoweza, kama itatoka haki basi sisi tuna hati toka mwaka 2004 tuna hati. Kwa hiyo mahakama itapotoa uamuzi ikiwa ni haki yetu, atajua jinsi gani ya kutulipa. Hakuna jinsi, lazima atatulipa na tunakia tutashinda kwa sababu ni eneo letu, tumenunua kihalali, tunamiliki kihalali.
Mimi naitwa Yahya Anwar Abdalla. Tuko tangu mwaka 2004 tunamiliki ya hii ardhi hapa, na bahati mbaya tulikuwa na kesi mahakama kuu na kesi nyingine iko mahakama baraza, kesi namba 292. Cha kushangaza kwamba kesi yetu sisi ya 292 iko kwa Jaji Kilundu, haijaendelea kusikilizwa wala haijaletwa mashahidi. Cha ajabu kwamba amempa mtemi ruksa ya kuja kuvunja hizi nyumba.
Aha, mtemi labda ni nani?
Mtemi yeye anasema kwamba ndio mwenye hili eneo, lakini sisi hatukuuziwa na mtemi, sisi tumeuziwa na mzee mwenye kombo wa hela tangu mwaka 2004, 2005 mpaka 2006.
Sasa mzee mwenye kombo mnapomhusisha katika kesi hii, ukimwambia kwamba kiwanja ulichotuuzia kinaleta matatizo, anasema nini mzee mwenye kombo?
Mzee mwenye kombo bahati mbaya ni marehemu, lakini wapo warisi wake na warisi wake wanatutambua na wanajua kabisa kwamba eneo hili mzee mwenye kombo aliuza kwa upande wetu sisi.
Kwa upande wenu labda najua mnaona sheria. Sasa labda pengine wanawaambia nini ama wanawashauri nini wanasheria wenu?
Wanasheria wetu wametuambia sisi tutulie kesi kwa sababu katika mahakama, mahakama ni chombo cha haki. Kwa hiyo na mahakama rufaa, mahakama kuu mara nyingi huwa inatenda haki. Kwa hiyo tunasikilizia kwenye haki, basi tutaona haki itatoka wapi. Lakini wanasheria wetu wametuambia sisi vielezo vyetu vinajitosheleza, tutashinda kesi.
Vipi nyumba yako unaweza kuikumbuka thamani yake kwa haraka?
Thamani yake milioni 250. Kwa hiyo mwenyewe mwaka 2000, yani exact mwaka 2002.
Ulinunua labda mwaka gani pengine kiwanja hiki? Aha. Na ulikaa siku zote hizo bila migogoro yoyote wala kupewa taarifa yoyote bila kuondoka eneo hili?
Bila migogoro yoyote, bila migogoro yoyote. Hakuna taarifa yoyote.
Aha.
Anasubiri mzee mtu aliyotuuzia amefariki ndo anajitokeza, kile watoto wake, mwenyekiti wa serikali za mtaa, familia yake yote inatutambua sisi, mwenyekiti wote wanatutambua sisi, wajumbe wanatutambua sisi kama ni wamiliki halali, tulinunua kisheria, tufuatia taratibu zote.
Vipi kuhusu serikali ya mtaa huu?
Serikali
Inasemaje kuhusu haki yenu, ununuzi wa sehemu hii?
wanatutambua, wanahusishwa serikali mtaa, kata mpaka mahakamani kote, mauzo wanajua na tuliwahusisha wao.
Hawakuhusishi, wanaotambua nyinyi? Aha, sasa wanawasaidia vipi kama wao, kama nyinyi ni wananchi wao?
Actually kwamba tulikwenda liswana mpaka kwa mkuu wa wilaya ilifika, na mkuu wa wilaya pamoja na mwenyekiti walijitahidi kusema kwamba wataliweka sawa hili jambo, lakini cha kushangaza kwamba mchezo mchafu ulichezwa mahakamani kwenye baraza, kwa sababu bado kesi ya msingi ipo na kesi iko mahakama kuu nyingine. Kwa nini mheshimiwa yule yule ameenda kutoa maamuzi eneo hili hili na kati anatambua kama kuna kesi bado inaendelea?
Okay, sasa jengo lako labda pengine kwa tathmini ya haraka haraka labda pengine lina thamani gani?
Kwa kweli hili jengo langu kama unavyoliona hapa, kwa haraka haraka sina milioni 450 kwa thamani yake, na
Na ndio hivyo tena, naona jengo limeshaanza kuvunjwa.
ndio kuvunjwa tena, maana haliwezekani tena kuliendeleza, na
Sasa nini kinaendelea upande wa kisheria dhidi yako?
tunasubiri maamuzi ya mahakama kuu, kwa sababu kuna kesi tarehe 20 mwezi wa 4 ipo kesi mahakama kuu, na hiyo ambayo iko bado kwenye baraza, tutajua nini kitachoamuliwa, na mawakili wetu wako wanapambana kwenye hizo kesi. Na kuna nyumba nyingine ile kule ya thamani karibu milioni 200 nayo imevunjwa, ni yote ni ya kwangu.
Umesema una mawakili wako, labda pengine mawakili wako na kilichotokea hapa wanakueleza nini?
Kiukweli baada ya kuwasiliana na wakili zetu, mawakili wetu wamesema bwana kwamba utaratibu hapo uliofanyika si utaratibu wa kisheria na ni makosa, na wao wametuambia bwana tu wavumilivu. Kwa hiyo hili swala watapambana nao mahakamani, tutajua haki itatendeka, na hakika naamini mahakama zetu zinafuata taratibu, zinatenda haki. Kwa hiyo tuna hakika kwamba mahakama itatoa haki.
Wewe nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu. Na iwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
Wewe leta tuone.
Mwizi!
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.